Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: babu qawli Allahi ta'ala, falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Mwandishi rahimahullahu ta'ala asema mlango wa kuzungumzia kauli yake Allah azza wa jal, falamma atahuma saliha, Allah alipowapatia mtoto aliyekuwa sawa, ja'ala lahu shuraka, walimfanyia Allah azza wa jal kwa huyu mtoto wa shirika, fima atahuma, kwa hii neema ambayo Allah amewapa nayo ni mtoto. Fata'ala Allahu amma yushrikun, ametukuka Allah azza wa jal kutokana na haya ambayo wamshirikisha kwayo. Makusudio ya mwandishi na mlango huu kama milango zilizotangulia ni kubainisha kuwa mja wa Allah azza wa jal ambaye ni muwahhid, anayempwekesha Allah azza wa jalla katika ibada na kumtukuza Allah katika moyo wake, basi hafai kunasibisha neema ya Allah kwa asiyekuwa Allah. Neema ananasibisha na Allah azza wa jalla peke yake, wala haielekezi kwa asiyekuwa Allah. Kwa hivyo kama katika mlango huu Allah akimjalia mtu mtoto akamruzuku mwana, basi atambue kuwa ni neema ya Allah azza wa jalla, na wala asimnasibishe mtoto yule yule na asiyekuwa Allah, na akajalia mtoto yule washirika pamoja na Allah azza wa jalla, akamuita Abdul Harith mfano, ama Abdul Badawi, akamnasibisha na washirika ambao anawaabudu kinyume na Allah, akamjalia yule mtoto kuwa ni mtumwa wa hawa ambao anawaabudu kinyume na Allah. Hilo halifai. Na aya aliyotaja mwandishi rahimahullahu ta'ala iko katika Suratul A'raf, na mwanzo wa aya ama mwanzo wa mtiririko wa aya hizi ni kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi falamma athqalat da'wa Allah rabbahuma la'in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Allah ndiye ambaye amewaumbeni kutokana na nafsi moja ambaye ni Adam alayhi salam. Waja'ala minha, na akajalia na kuumba Allah azza wa jalla akaumba kutokana na nafsi hiyo moja zaujaha, mke wake ambaye ni Hawa, liyaskuna ilaiha, ili apate kutulizana kwake yeye. Falamma taghashaha, na hii ni kinaya kumaanisha alipomjami na kumwingilia, hamalat hamlan khafifa, akabeba mimba. Mwanzo wa mimba inakuwa ni hafifu, ni maji, hata yule aliyeibeba yule mwanamke haihisi, hapati uzito wake. Famarrat bihi, ikaendelea naye, anasimama anaketi na wala hahisi.
Falamma athqalat, lakini mimba ile ilipokuwa nzito akakurubia kuzaa, da'wa Allah rabbahuma, hawa wawili mke na mume wakamwomba Allah azza wa jalla, wakasema la in ataitana saliha, endapo utatupatia mtoto ambaye kuwa ni mzuri. Salihan, Al-Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala asema wasalahu, na uzuri, qad yashmalu maani kathira, yaweza kukusanya maana mengi. Salah minha as-salahu fi istiwa'i al-khalq. Salah, uzuri, yaweza kuwa yamaanisha ama inabeba maana ya uzuri katika maumbile, maumbile uliokuwa sawasawa. Wa minha as-salahu fi din, yaweza kuwa ni uzuri katika dini. Was-salahu fil aqli wat tadbir, na uzuri katika akili na kuyapanga mambo. Kwa hivyo yakusanya haya yote. Kwa hivyo walimuomba Allah azza wa jalla endapo atawapatia mtoto aliyekuwa sawia katika maumbile yake, aliyekuwa sawia katika dini yake na akili yake, lanakunanna minashakirin, watakuwa hawa wazazi wawili ni wenye kumshukuru Allah azza wa jalla. Ndiposa Allah akasema falamma atahuma salihan. Lakini sasa ikawa ni kinyume, baada ya Allah kuwaruzuku mwana ambaye ni mzuri kwa sifa ambayo walitamani na kutaka, jaala lahu shuraka, tena hawakumshukuru Allah na kunasibisha neema ile ya mwana na Allah na kumshukuru Allah, la, walimnasibisha mwana yule na asiyekuwa Allah, wakamshirikisha Allah azza wa jalla na mtoto yule, wakasema mtoto yule ni kwa neema ya fulani, ni fulani aliyeturuzuku, si Allah. Ama wakamuita Abdul Harith, Abdu kadha, wakamuita Abdullah, mja wa Allah. Fataala Allahu amma yushrikun, Allah ametukuka kutokana na yale ambayo wamshirikisha kwayo. Maulama wa tafsir wanatofautiana juu ya yule ambaye anayekusudiwa na tendo hili la ushirikina, kumjalia Allah azza wa jalla washirika kwa riziki hii ya mwana, watafautiana. Anasema al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, thumma ikhtalafa ahlu ta'wil, mufassirun wenye kufasiri Qur'an wametofautiana fi ashuraka, katika shuraka makusudio nini? Allati ja'alaha fima utiya min almaulud, washirika ambao waliwajalia watu hawa ama wazazi hawa wawili washirika kwa neema waliopatiwa ya mwana. Faqala ba'dhum, baadhi ya maulama wakasema, mufassirun wakasema, ja'ala lahu shuraka fil ism, walimfanyia Allah azza wa jalla washirika katika jina tu, katika jina, si katika ibada. Yani walimshirikisha Allah na asiyekuwa Allah katika jina, pasina kumshirikisha Allah katika ibada. Kisha akataja mufassirun waliotaja kauli hiyo, na ndio makusudio ya Sheikh katika kuleta aya hii ama hadithi itakayofuata, habari itakayofuata katika mlango huu. Waqala ba'dhum, na baadhi ya maulama wakasema almaniyu bidhalika, yani kauli ya kwanza hiyo tuliyosema ni makusudio ni ushirika ama washirika katika jina peke yake. Wenye kusema kauli hii wanasema habari yote ama aya hizi za Allah zamzungukia Adam alayhi salam na Hawa. Kwa hivyo Allah anaposema da'wa Allah, Adam na Hawa walimuomba Allah azza wa jalla, la in ataitana salihan, utakapotujalia mtoto mzuri ewe Allah, lanakunanna minashakirin, tutakuwa ni wenye kushukuru wewe Allah. Lakini Allah anasema falamma atahuma, Allah alipomruzuku Adam na Hawa mtoto mzuri salihan, jaala lahu shuraka, walimjalia Allah azza wa jalla washirika na mtoto huyu, walimjalia washirika katika jina peke yake.
Kwa sababu Adam kama mtume wa Allah hawezi ingia katika shirk, hawezi kumshirikisha Allah katika ibada. Lakini kama ni maasiya, alimuasi Allah kabla ya hapo, Allah alipomwambia kuwa asile katika mti ule na akala. Kwa hivyo pia hapa vile vile alimaasi Allah na kumpatia mtoto huyu na kumnasibisha na jina la sheitan kama itakavyokuja katika habari, wakamuita Abdul Harith, Abdul Harith, na habari tutaisoma insha Allah. Kwa hivyo wenye kufasiri Qur'an katika kauli hiyo ya mwanzo wanasema makusudio hapa ni Adam na Hawa waliporuzukiwa mtoto mzuri, badala ya kumshukuru Allah wakamnasibisha mwana huyu na Al-Harith ambaye ni Iblis itakavyokuja. Lakini wengine katika maulama wakasema hapana, si hivyo. Anasema almaaniyu bidhalika, anayekusudiwa katika aya hii rajulun wa mraa, ni mtu na mwanamke, min ahli al-kufri min bani Adam, mtu na mke wake katika watu ambao ni katika makafiri katika wana wa Adam, si Adam na Hawa. Wajaala lillahi shuraka min al-alihati wal awthan, wakamjalia Allah azza wa jalla washirika katika yale ambayo wanayabudu katika miungu na masanamu. Hina razaqahuma ma razaqahuma min alwalad, pindi ambapo Allah alipowaruzuku alichowaruzuku na mtoto yule. Waqalu, wakasema maana alkalam, maana maneno ya Allah, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mpaka mwisho. Falamma taghashaha, ay hadha ar-rajulu al-kafir. Falamma taghashaha, ndiyo mwanzo wa aya inaanza na Adam na Hawa. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Allah ndiye aliyeumba kutokana na nafsi moja ambaye ni Adam. Wajaala minha zawjaha, na akajalia kutokana na nafsi ile mke wake ambaye ni Hawa. Liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulizana na Hawa. Kisha Allah akaacha kuzungumzia Adam na Hawa, akabadilisha akaanza kuwazungumzia waliopotoka katika wana wa Adam, waliopotoka na kuingia katika ushirikina katika wana wa Adam, akasema falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa, mpaka mwisho aya. Yani alipomwingilia na akabeba mimba huyu mtu na akakaribia mke wake kuzaa, watu hawa wawili si Adam na Hawa, hawa katika vizazi vya Adam, wakamuomba Allah endapo atawaruzuku mtoto mwema basi watakuwa ni wenye kumshukuru Allah. Lakini kinyume, waliporuzukiwa na kupata neema hii wakamshirikisha Allah azza wa jalla katika hii neema. Kwa hiyo makusudio si Adam na Hawa. Na ni mara nyingi katika Qur'an Allah azungumza habari akielekeza kwa mtu fulani, kisha akageuza akawa anazungumzia hali ya watu wengine. Tayeb. Abu Jaafar al-Imam at-Tabari anasema, na ni katika miza ama katika kinachopatia tafsiri hii ya Imam at-Tabari sifa nzuri ama inaijalia tafsiri kuwa ni tafsiri nzuri, anapoleta kauli za maulama zinazotofautiana anafanya tarjih, yani analeta kauli ambayo iko na nguvu na anatoa ushahidi wa kauli hiyo. Anasema wa aula alqaulaini bisawab, katika hizi kauli mbili, kauli ambayo inaukaribia usawa, kaulu man qal, ni kauli ya mwenye kusema ana biqaulihi, kuwa Allah azza wa jalla amekusudia aliposema falamma atahuma saliha, Allah alipowapatia mtoto mwema, jaala lahu shuraka, wakamjalia mtoto yule kwa Allah azza wa jalla washirika fil ism, ushirika katika jina, la fil ibada, si katika ibada. Wa anna almaaniya bidhalika, na kuwa anayekusudiwa hapa ni Adam wa Hawa. Anasema liijma'i alhujja min ahli at-ta'wili ala dhalik, kwa sababu hujja ya wengi katika mufassirun inasimama na kauli hii. Wengi katika mufassirun hujja yao inasimama na kauli hii. Tayib, tukisema kuwa makusudio ni Adam na Hawa na ushirika uliotajwa hapa si ushirika katika ibada, kwa sababu nabii wa Allah haizingia katika ushirikina katika ibada. Tutafasiri vipi kauli ya Allah azza wa jalla baada ya hapo?
Anaposema Allah azza wa jalla fata'ala Allahu amma yushrikun, ametukuka Allah azza wa jalla kutokana na yale ambayo wamshirikisha kwayo. Tatafsiri aje kauli hii? Anasema Imam At-Tabari, fa in qala qa'il, mtu akisema fama anta qailun idha kana al-amru ala ma wasafta fi ta'wili hadhihi al-aya, yani utasemaje kama kauli uliyotafsiri nayo kauli ya Allah hiyo da'wa Allah rabbahum kuwa ni Adam na Hawa, na ushirika huo ni ushirika katika jina, si katika ibada. Utasemaje kuhusiana na hii aya? Fa innal ma'niya biha Adam wa Hawa fi qawlihi fata'ala Allahu amma yushrikun. Tatafsiri aje kauli Allah fata'ala Allahu amma yushrikun? Ahuwa istinkafu min Allah an yakuna lahu fil asma sharikun au fil ibada. Je, makusudio ya Allah fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ametukuka na yale ambayo wamshirikisha kwayo, ni katika majina au ni katika ibada? Ushirikina katika majina au katika ibada? Fa in qulta fil asma, ukisema ni ushirika katika majina, dalla ala fasadihi, yani kauli hii itakuwa ni mbovu kwa ushahidi wa kauli Allah, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Hii ni ushirikina katika ibada, si ushirikina katika majina. Fa in qulta fil ibada, na ukisema ni katika ibada, ushirikina katika ibada, fata'ala Allahu amma yushrikun, afakana Adamu yushriku fi ibadati llahi ghayrahu, utasema Adam alimshirikisha Allah azza wa jalla katika ibada, alimshirikisha asiyekuwa Allah. Anasema jawabu itakuwa qila lahu, ataambiwa mtu huyu anna innal qawla fi ta'wili qawlihi fata'ala Allahu amma yushrikun laysa kama dhananta, laysa billadhi dhananta, si kama ulivyodhania wewe. Wa innamal qawlu fihi, inatafsiriwa kuwa fata'ala Allahu amma yushriku bihi mushriku al-arab, yani Allah ametukuka na yale ambayo washirikina wa Kiarabu wamshirikisha Allah azza wa jalla kwayo, min abadati al-awthan, katika wale ambao wanaabudu masanamu. Fa amma al-khabaru an Adam wa Hawa, ama habari kuhusiana na Adam na Hawa, faqad inqada, imekwisha. Inda qawlihi, pindi Allah aliposema ja'ala lahu shuraka fima atahum, habari imekwishia hapo. Kwa hivyo inayokuja baada ya hapo si kuhusiana na Adam na Hawa. Kisha Allah anaendelea biqaulihi fata'ala Allahu amma yushrikun. Ala ayati hal, habari ambayo wanaitegemea wale wanaosema makusudio ni Adam na Hawa ni habari hii kwa haraka. Anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fil aya, Ibn Abbas anafasiri aya hii akisema lamma taghashaha Adam hamalat, Adam alipomwingilia Hawa, Hawa akabeba mimba. Faatahuma Iblis, Iblis akawajia Adam na Hawa, faqala, akawaambia inni sahibukuma alladhi akhrajakuma min aljanna, mimi ndio yule ambaye niliwatoa katika janna. La tuti'ani au la aj'alanna lahu qarnay ayil fayakhruja min batniki fayashuqqahu, aidha mtanitii mimi au nitamjalia huyu mtoto awe na mapembe, mapembe kama dia yule mbuzi wa mwituni, ana mapembe makubwa, nitamjalia mapembe. Fayakhruja min batniki fayashuqqahu, tena anapotoka unapomzaa anapasua tumbo yako, mkafa wewe na mtoto mkafariki. Wala af'alanna wala af'alanna, yani anawaambia nitafanya nitafanya, aidha mtanitii mimi au nitamfanya mtoto huyu akudhuru wewe. Yukhawifuhum, anawaogopesha. Samiyahu Abdul Harith, anataka wafanye nini? Wamuite Abdul Harith mtoto huyu atakapozaliwa, na Al Harith ni Iblis. Fa abaya, wakakataa Adam na Hawa an yuti'ahu, wakakataa kumtii. Fakharaja mayitan, mtoto huyu alipozaliwa akazaliwa amefariki. Thumma hamalat, kisha akabeba mimba mara ya pili. Faatahuma, Iblis akaja mara ya pili. Fadhakara lahuma, akawaambia alivyowaambia mwanzo. Faadrakahuma hubbul walad, lakini mara hii ikawaingia mapenzi, wanataka mtoto, hawapati mtoto. Kwa hivyo ikawabidi wamtii shetani.
Fasammayahu Abdul Harith, wakamuita Abdul Harith. Fadhalika qawluhu, ndiposa Allah akasema ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, wakamjalia Allah washirika katika yale ambayo Allah amewaruzuku. Ona, wakamshirikisha Allah katika taa na katika jina, si shirk katika ibada, kwa sababu mitume wa Allah waingie katika ushirikina katika ibada. Wajua kuwa ni neema ya Allah, lakini waona kuwa yule Al-Harith ndiye sababu, si kuwa yeye astahiki kunasibishiwa neema ile kando na Allah azza wa jalla. Hii ni katika kauli ya wale wanaosema kuwa makusudio ni Adam na Hawa, lakini kauli ya wengine katika maulama wasema kuwa ni wengine katika wana wa Adam waliokufuru, washirikina, mke na mume, wanapokuwa katika hali ya kutarajia mwana wanamlilia Allah awapatie mwana mwema, kisha anapowapatia mwana mwema wanamshirikisha Allah azza wa jalla. Anasema Al-Hasan Al-Basri kwa ushahidi wa kauli hii, asema katika ja'ala lahu shuraka, qala kana hadha fi ba'dhi ahli al-milal, hii ni katika watu wa baadhi ya tamaduni na dini zisizokuwa za Uislamu, lam yakun bi Adam, si katika mila ya Adam alayhi salam. Na pia anasema ana bihadha dhurriyata Adam, Allah anakusudia ja'ala lahu shuraka, anakusudia vizazi vya Adam, si Adam na Hawa. Man ashraka minhum ba'dahu, katika wale ambao walishirikisha Allah, walimshirikisha Allah baada ya Adam. Na anasema humul yahudi wan nasara, ni mayahudi na manasara. Razaqahum Allahu auladan fahawadu wa nasaru, Allah aliwaruzuku wana wakawajalia wana wale badala kuwa ni Waislamu wakawajalia kuwa ni Mayahudi na Wakristo. Ala ayati hal, sawa sawa ni kauli hii au ni kauli hii nyingine, mtu anaporuzukiwa mwana, anapopata neema ya Allah, ainasibishe neema ile kwa Allah na wala asinasibishe kwa asiyekuwa Allah. Muda umekwenda, takomea hapo. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.